Fanya nini?
Ai.
Pole, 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 pole.
Tumekuwa kwa ofisi. Sasa tukaambiwa hata ni kuondoka ulikuwa unaondoka.
Mimi naondoka naenda field. Unajua kitu nataka muelewe ni kwamba kazi yangu sio ndani ya ofisi.
Ni kweli.
I'm always in the field.
Ni sawa.
Umenielewa?
Sasa mzee, kitu ambayo imefanya tukufuate ni kuhusu ile ploti
Ndio. Ndio.
Yes.
ambayo
Ngoja kidogo. Nyinyi wale watu wa 424
Ndio sisi, ndio sisi. Mimi ndio makaa.
ambao wameshindwa kulipa.
Hatujashindwa kulipa.
Hatujashindwa mzee.
Wacha niambie nyinyi saa hii kwa lugha ambayo mtaelewa.
Ndio. Ni kweli.
The plot itauziwa mtu mwingine because watu ya kununua ni wengi.
Hapana. Hapana.
Si, tulikuwa tumesema namna hivi, mimi na pipi yangu.
Yes.
Si mambo ya na bibi yako.
Ndio hiyo.
Shamba ni yangu na wanunuzi wako.
Ni sawa. Sitakataa.
Ile pesa mlikuwa mmepeana niko tayari kuwarudishia.
Muse, muse, sikiliza.
Mzee, enga.
Na
Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi.
Mnaniita msemi ni baba yenyu.
Oh, sorry, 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 sorry.
Pole pasu, pasu, pole pasu.
Ndio. Kweni na heshima.
Mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi, Mbebe Face ataleta balance.
Nitakuletea hiyo balance.
Baby face ako wapi?
Ndio mimi.
Huyu.
Mwambie ukweli.
Hii sura ngumu naita baby face.
Huyu ni wangu.
Mzee, wananiitanga hivyo.
Sikia.
Vile mama amesema mwisho wa mwezi tutakupatia hiyo imebaki.
Mwisho wa mwezi. Ataleta hiyo balance.
Huyu ni mama yako ama ni bibi yako?
Please. 2 Bibi yangu.
Ni bibi.
Na unamuita mama kwa nini?
Ni bibi.
No, ni
Ni upendo.
Mama yako utamuita nini?
ni upendo.
Ondiek Nyuka Kwota, unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 28 mwezi uliopita mwaka huu ulipatikana umenyakua ardhi ambayo ilikuwa ni ya serikali imetengewa kwa ujenzi wa hospitali, na vile vile ukarudi ukachukua ardhi hiyo ukaigawanya kwa vipande na kuwauzia wananchi bila wao kujua ya kwamba ni ardhi ambayo ilikuwa ni ya serikali.
Yaona?
Unakubali mashtaka ama bado unakataa?
Mimi nakataa na hiyo yote umesema ni uongo.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamekuja.
Mheshimiwa, mashahidi wote wa upande wa mashtaka wako kuelezea vile Bwana Ondiek alivyochukua shamba ya serikali ambayo ilikuwa imetengewa kuwa hospitali na aka subdivide hiyo land kwa plot za 50 by 100 na akawa anauza. Mheshimiwa alikuwa ameuza mpaka akafanya zingine double allocation, anauza mara mbili, na ndipo polisi walipoingilia waligundua kwamba hii ardhi ambayo Ondiek anauza ilikuwa ni mali ya serikali. Ikiwa wewe ni shahidi na uko hapa ndani, na kuomba utoke nje.
Unaona afande, hiyo ndio inaitwa rumamongari. I don't even need a lawyer in this case.
Kwa hivyo ulisikia watu wataka kupigana hapo pale sehemu za utawala.
Ndio mheshimiwa. Yes.
Walikuwa wanapigania nini?
Walikuwa wanasema kila mtu anasema iko sehemu ati ni yake ni yake. Kumbe walikuwa wameusua shamba, ilikuwa shamba moja wameusua watu kadhaa.
Na wewe kama afisa wa polisi ulichukua hatua gani?
Ilianza kutaka kujua nani mwenye kuuza.
Ndio.
Ikabata ni mzee anajiita mzee Ondiek.
Ndio.
Na hata kwenda kwa lands anapata hiyo shamba si ya mtu, ni shamba ya serikali, imeallocatiwa, inafaa kujengwa hospitali.
Huyo mtu ambaye mligundua kwamba nilikuwa ameuza yuko wapi?
Ndo. Ndo hapa Ondiek Nyuka Kwota.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Yes.
Uliza.
Police officer.
Ndo.
Unasema kwamba kuna watu ati nilikuwa nimehusia ploti.
Ndo.
Wewe nilikuhusia?
Abana.
Ulikuweko nikiwahusia?
Abana.
Madam, kierere ni ya nini?
Abana kierere. Wewe anauza shamba na si shamba yako, na anauza mara kadhaa kwa mtu kadhaa.
Don't allow yourself to be manipulated.
Bad, very bad.
You are being manipulated by some forces from all over. Please, have a seat. Kalia pale.
Sababu mi alisema mi wewe sitosha ndani ya mfuko yako, si ndio?
Kaa pale upewe soda.
Hapa ni hoteli.
Acha nikae chini. Acha nikae.
Hapa ni hoteli akawe apewe soda.
Sababu nini ingine unaweza msaidia nayo?
Ndio nakuuliza hapa, unaona soda ikiuzwa?
Kwani mnaleta mpaka watoto?
Majina yako kamili?
Kawira Makoa.
Kawira Makoa, wewe ni wa tene gani?
Gatombeko.
Ati?
Gatombeko.
Katombeko, hiyo ni tene gani?
Ya Sande ile ya Ndarama.
Wewe ni Mkristo. Shika hii, inua juu. Rudia maneno nyuma yangu.
Sawa.
Mimi Kawira Makoa naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Kawira Makoa naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Kawira Makoa.
Asante pia.
Bi Kawira Makoa, wewe unafanya kazi gani?
Yes. Kusurulisha uji.
Nikitafuta customers.
Unauza uji. Na bwanako naye anafanya kazi gani?
Anafanya kazi ya mjengo, saa zingine anapromosioniwa, anakuwa foreman.
Na unaweza kueleza mhusikaji na hii kesi?
Wacha nikwambie mheshimiwa, hii Nairobi kama huna shamba yako ama huna mahali pa kulalisha kichwa, mheshimiwa, inakuwa challenge kubwa sana.
Ndio.
Maana kila wakati landlord anashinda akikuthreaten. Sasa tukajadiliana na mume wangu, wacha tujitafutie kaploti.
Ndio.
Sasa tukaona kwa sababu huko kwao Western kuna kisamba aliasiwa na baba yake.
Ndio.
Wacha aende agite kanuku, agite tu ang'enyure, ang'enyure kidogo au alafu ause.
Unamaanisha kitu gani?
Akate, akang'enywa, akate kandogo, ause.
Huko nyumbani. Ndio.
Sasa akaenda akang'enyura hivyo, akauza, akapata pesa. Akaenda akanunua kasamba ingine tuliona Utawala. Kuna maposta zilikuwa zimewekwa kila mahali wakisema kwena miunda mauta mauta. Sasa kuko na masamba nono nono maguta.
Ati? Endelea.
Sasa ndio akaenda tukalipa hiyo pesa. Lakini haikutosa, kuna tupesa tulibaki.
Ilikuwa inauzwa pesa ngapi?
Ilikuwa inauzwa 1.2.
Okay.
Sasa kale kang'enywa aliuza milioni 1.
Ndio.
Tukaenda tukapatia ule mzee. Huyo mzee akakaa akituandama akituandama juu ya kambalance. Na sisi tukajinyima kabisa. Unaona ile unajinyima, unajua maisha ni ya Nairobi, unalala hata njaa.
Ndio.
Tukaweka pesa pamoja ikafika hiyo 200,000.
Ndio.
Tukapelekea ule mzee tukamalizana. Sasa si ni kujenga. Furaha ilioje. Tukaenda tukatengeneza kasamba, tukasema wacha at least tuweke so. Kwa sababu usiposimba so hii Nairobi, unakutanga watu walieka hata kama ni kioski. Tukaenda tukasimba so tukasimamisha. Tulieka tu mabati mbili. Tukieka mabati mbili, watu wengine wakakuja wakabomoa. Wakaanza kusema hao wanataka kujenga mango down. Sasa ndio hapo commotion ilikuja. Ndio bwana yangu naye ni mtu wa mahasira. Na unajua makasiriko yake ikiungana na yangu ya Kimeru inakuwa bonfire. Tukafight, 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 polisi wakaingilia kati.
Na ule mtu ambaye alikuwa amewauzia yuko wapi?
Si ni ule mzee.
Na mliwahi kurudi kujua baadaye hiyo shamba ilikuwa ni ya nani?
Hiyo shamba ilikuwa ya nani ama hata shamba ni ya the government of Kenya?
Ni hayo tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
Umefanya kazi, umesurura surura miaka ngapi?
Miaka nyingi tangu nikuja Nairobi.
Tangu ukuja Nairobi. Okay, mimi nakuuliza unasema kuna shamba uliuziwa. Ulifanya search ujue shamba ni ya nani?
Tulikutrust kwa sababu wewe ni mtu wa heshima.
No. Ulikuwa una trust hiyo mtu alikuwa anakosea ni wa kwenyu. Ni baba yako, ni ndugu yako, cousin yako, ni nyanya yako, ni
Si
Ala,
babu yako. Can you
Hey.
mzee.
please elaborate?
Sasa wewe hata unaweza kuwa nyanya ya mtu aje?
No. No, mimi nakasirika nauliza, how did you trust me?
Mokoro tago tena nyantoni. Yeye unaona ni mtu anakaa bishop. Wewe unaweza expect bishop akuibe?
Ati anaona ati mimi ni bishop.
We nkirira gwe.
Toka uende kanisani mtoto. Enda enda.
Huyu si
Mzee,
Na mimi sio
mtoto.
huyu ni bibi ya mtu.
mtoto.
Amekwambia ni bibi ya mtu.
Unasikia ati anaona mimi ni bishop.
Anasema unakaa mtu anaweza kukumistake na bishop vile vile umevalia nadhifu.
Anaona eh. Okay. Wacha mtaona bwanake ndio mtajua ile kitu nawaambia.
Ah, mokoro na ntu wagi ntoni.
She has been abused. Tok.
Umekosa adabu mzee.
Enda tu pole pole.
Huyu ni bibi ya mtu mzee. Na lazima upatie heshima bibi ya mtu.
Ati
Mwili si hoja. Ni bibi ya mtu.
kwa hivyo ni kweli.
Yes, majina yako kamili?
What?
Jasmine Juma.
Jasmine Juma. Fahamisha mahakama wewe ni wa dini gani?
Muislamu.
Ayo, utainua hii juu.
Okay.
Rudia maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi Jasmine Juma naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Jasmine Juma naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ya ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Jasmine Juma.
Asante.
Madam, fahamisha mahakama majina yako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jasmine Juma.
Kazi unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi katika Ministry of Lands as a land registrar.
Land Registrar.
Yes.
On 28th of last month ulikuwa wapi?
Nilikuwa kazini.
Wakati ambapo kutokea kitu gani hapo kwenye kazi ambayo husiana na hii kesi?
Okay, hiyo siku nilikuwa pale kazini naendelea kama kawaida. Walipokuja maafisa wa polisi Kutaka kufahamishwa kuhusu kipande fulani cha ardhi na nikapatiwa ile kesi, nikaenda kuangalia kwa file na nikapata kuwa lile shamba ni la serikali ambalo lilikuwa allocated for a hospital in Utawala.
In Utawala.
Yes, sir.
Na uliwahi kusikia kwamba hiyo shamba ilikuwa imegawanywa na ikauzwa kwa vipande 100 by 50?
Ndiyo. Nilipata kuwa yule muuzaji alikuwa ameenda kutafuta ile survey plan kutoka kwa surveyors na akaweza kugundua ile sehemu ni ya kiasi gani na kugawanya vile vipande vya ardhi na kuuzia wananchi.
Ningependa uelezee hii document inasema nini kuhusu hiyo ardhi.
Okay. Hii document inaashiria kuwa hiyo land ni ya serikali na iliweza kutengwa kwa sababu ya hospitali ya level 3 hospital eneo lile la Utawala.
Huyo mtu ambaye inasemekana alikuwa ameuza shamba, uliwahi kumuona?
Ndiyo, niliwahi kumuona.
Yuko hapa mbele ya koti?
Ndiyo.
Yuko wapi?
Ndio huyu hapa.
Ni haya tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Assalamu alaikum, Yasmin.
Wa alaikum salam.
Yes. Umeolewa ama uko single?
Mzee, unaweza uliza
Eh?
Sasa hii mambo ya kuoa.
maswali ambayo itakusaidia kwa hii kesi.
Mzee, mambo ya kuoa na yeye amekwamba muulize maswala ambayo yanahusiana na lands.
You know, you just look at us, she has brightened this court. Kulikuwa giza tupu. Yasmin, my learned friend.
Yes.
Umesema kwamba shamba kulingana na stakabadhi ile uko nayo, all the documents inaonyesha shamba ni ya nani?
Ya serikali.
Serikali. At what given time did I nilibadilisha hiyo shamba?
La.
Sijawahi badilisha. Kuna watu wanadai kwamba waliuziwa, si ndio?
Ndio.
Were you there?
No.
Walikisema amepatiana 1.2 million. Ulikuwa ukipeana?
No.
Walideposit wapi unajua?
No.
You don't know. So, Yasmin, can we meet next week for
Yes.
Wewe.
lunch? Hiyo tu.
We mzee, unajua unaleta mchezo hapa kotini.
Eh? Ah, sina maswali kwa huyu sababu and having lunch is normal.
Unamwambia mumiti nini?
Is it not, my learned friend?
Umechunguzwa ukajua kaa ni mke wa wenyewe.
I can see she's single. You can look at her.
Tunaye shahidi mwingine?
Wow.
Sana asante.
Mzee, unaitwa nani?
Yeah. Alphonse Makacha Totimakuwa mheshimiwa.
Mzee, una bibi
Niko na pipi.
na watoto wangapi?
Watoto ni 8 kwa sasa na tunatarajia mwingine mheshimiwa very soon.
Watoto nani?
Wakati wa election aitwe Election Makoa. Ndio mheshimiwa.
Mzee, bibi yako anafanya kazi gani?
Anakuanga uchi mheshimiwa.
Havai nguo.
Anavaa nguo ni uchi. Anauza uchi.
Anauza uji.
Mzee.
Na wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya nini ya mjengo mheshimiwa.
Kazi ya mjengo. Okay. Na unaweza kuelezea mnamo tarehe 28 ni kitu gani ilitokea?
28 of this year.
Yeah. Yes.
Mheshimiwa, hiyo siku sisi tulikuwa nilikuwa kazini mheshimiwa, tukaongea na mama vizuri tuanze kufanya nini? Kuinvest mheshimiwa. Kwa sababu Nairobi maisha ni ngumi.
Ndio. Eh?
Maisha Nairobi ni ngumi.
Ngumu ni ngumu.
Oh, ni ngumu, ni ngumu mheshimiwa.
Ndio.
Sasa tukachikakamua mheshimiwa. Tuliona mahali advertisement ati oh, maploti zinauzwa mheshimiwa. Tukachanga ilikuwa ni 1.1.2 mheshimiwa.
Ndio.
Sasa mheshimiwa, siku ya sisi kwenda kwa hiyo ploti na kulipa mheshimiwa, tukaanza kufanya nini? Kutengeneza hiyo shamba, tulichimba kachoo mheshimiwa.
Kawaida kwamba kuoneshana kwamba shamba ni yako.
Exactly, iko located mheshimiwa.
Ndio.
Kitoka mheshimiwa, watu wengi wakatokea tu huko wakaanza kusema oh, hii shamba ni ya huyu mzee. Kashindwa tena namna gani mheshimiwa? Huyu mzee akaanza kusema tokeni hapa, hapa si penyu, hapa si pahali ya kuweka hizo mashimo mnachimba mheshimiwa. Ndio hapo kitoko polisi wakakuja mheshimiwa, na polisi wakati tukua hiyo commotion mheshimiwa, ndio tukamueleza mheshimiwa.
Na baadaye urudi kujua hiyo ilikuwa shamba ya nini,
Hiyo shamba tulikuwa tulikuja kujua baadaye, kumbe iko located na iko nani ni shamba ya serikali mheshimiwa. Imewekwa ni 10 acres, mheshimiwa.
ilikuwa imewekewa nini,
Ilikuwa imewekewa nini hospital mheshimiwa.
na huyu Ondieki amewauzia.
Exactly mheshimiwa.
Kwa hivyo aliwalaghai pesa
Alitulakai pesa na hata sio hivyo, si sisi peke yetu, alilakai watu wengi mheshimiwa.
watu wengi,
Manake alikuwa anakata kitoko kitoko mheshimiwa akiuza.
subdivide na akiuza.
Exactly mheshimiwa.
Huyo Ondieki yuko wapi ambaye alikuuzia shamba?
Ndio hiki hiki kimuishi hapa, ndio hiki. Ne mheshimiwa.
Ni tu mheshimiwa.
Mzee, umelala?
Eh. Ah, namusikiza tu.
Uliza maswali.
Nasikiza tu baba ya Kawira bila naongea.
Uliza maswali.
Mimi nakuuliza, shamba ulifanya uchunguzi ukajua ni ya nani?
Shamba ndio ilirudi kufanya uchunguzi ikajulikana ni ya serikali.
Ati ni ya?
Ni ya serikali.
Ni ya serikali.
Walikuwa wametenga hapo ya kutengeneza hospital. Na wewe ndio ulikuwa umeniusia.
Unaenda kununua shamba ya hospitali. Are you listening to yourself?
No, I'm listening yourself.
Unaona?
What do you mean?
Alafu mimi ngoja nikuulize, umesema hauna makao Nairobi, si ndio?
Sina makao kwa sasa.
Ni kukomboa na komboa.
Exactly.
Na mbona uanze kujenga choo kabla hujajenga pahali ya kukaa?
Kwa sababu ulikuwa umetuhusia.
Uanze na choo.
Tukajua ni kitu genuine. Kumbe haikuwa genuine.
So ukae ndani ya choo as you build your house.
Yes.
That is how. Ndio unaona mambo ingine your IQ
Mzee,
Mzee,
iko na
ulikuwa unajenga choo ukae?
Iwe kama sign mheshimiwa, hiyo ni sign.
kuna mwenyewe.
Ya mwenyewe mheshimiwa.
Hii pesa ulipatia nani?
Tulikinyima.
No, mlipatia nani?
Ni wewe tulikupatia, tulikinyima.
Nani mwingine alikuwa shahidi?
No one was there. It is between me and you and my wife.
Oh, mlikuwa na bibi yako.
Tulikuwa na pipi yangu.
Hiyo kwisha.
Yes, yes.
Sina swali lingine. Wewe enda kwa hospitali, endelea kukaa huko.
And my money, please, I'm telling you, you'll bring it back.
Hakuna pesa
Ni sawa mzee.
Yes.
ulinipatia na sijawahi kukuona.
Tunaye shahidi mwingine.
Or else, wewe nitakushikia miti shamba.
Ati?
Ya nini?
Nitakushikia miti shamba. Nitakuloka.
Mzee, hakuna kitu
Mtu wa
Whether
kama
Masinga Umbwe.
you like it or not.
Not.
Yes.
Masinga Umbwe ilikataa kukupatia ploti Nairobi. Nakwambia uko na shida.
Yangu, my friend, yangu umekula ya mtu mbaya. Uchakula ya mtu ambaye iko hivi.
wewe ni mtu mbaya.
Umekula ya mtu yes.
Okay.
That's the point. That's the main point. Na mtu akinitisha kwa hii koti, pia nyinyi hii koti tutafunga. Oh yes.
Unatisha koti mzee.
Oh yes.
Fanya namna hii mzee.
Si ati natisha.
Mzee, koti haiogopi hiyo mambo ya kurogwa.
Nitawaloka, nitawaloka.
Hatuogopi.
Mimi nitawaloka.
Enda uroge.
Eh?
Enda uroge.
Are you serious?
Yes.
Are you serious?
Enda uroge.
No, are you serious?
Yes.
Mzee, wewe mzee.
Can you repeat again? Are you serious?
Yes.
Mzee.
Wewe mzee.
Just a minute. Ma'am, are you serious?
Wewe toka kwenda.
Ngoja, ngoja nikuulize swali.
Ndio niliwaambia.
Mheshimiwa, hapa si mahali. Mheshimiwa, mtoke nje.
Can you take him serious?
Sikia kwanza, ngoja, ngoja.
Enda nje. Enda uroge.
Sikiliza.
Enda.
Niende niloke.
Enda roga.
Anaongeleshwa na mheshimiwa.
We mzee,
Sinasema kitu kingine, nimekuuliza mara mingi.
Sikiliza hapo unaongeleshwa. Mzee.
Toka.
Unaongeleshwa hapa na mheshimiwa.
nakuuliza, ingekuwa una uwezo wa kuroga na pesa irudi, kwa nini ukumroga hiyo siku yote mmekuwa mkija hapa kotini mara sijui ngapi?
Naenda kumlokea hapa nyuma.
Ndio nasikia.
I'm going. Just wait me. Na wewe umesema nikuloke.
Enda mzee.
Wakati utasikia nimetoa mahewa, jua nimeingiana.
Toka, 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 toka. Toka, toka.
Ngoja, mtanitafuta.
Niliwaambia.
Tuna shahidi mwingine.
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha na baki na uamuzi wa mahakama.
You look for me.
Ndio unaona tafuteni mheshimiwa.
Mshtakiwa, majina yako kamili.
Naitwa Gideon Ondieki Nyugakwota mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Mimi ni mtu ambaye na develop, najenga manyumba mingi hapa Nairobi nimejenga yangu. Na mimi wasiuzi samba. Hata hawa watu nasikia wanakuja hapa mbele, mimi siwajui. Samba ya serikali utaenda kuchukua usie mtu namna gani? Na ningetaka kuuliza mahakama, did you do thorough investigation? Muangalie kwa account kama kuna pesa hiyo wanasema 1.2 waliniwekea kwa account. Na kama walilipa, walilipa namna gani? Was it a banker's check? Walideposit kwa account yangu ama walinilipa namna gani? You need to do all this. Tena kitu ya pili, sijabadilisha ile samba. Mimi haijaandikwa jina yangu. It is still a government property. Mheshimiwa, angalia hata ile watu unanipeletea hapa nifanye kesi nao, wamesema mpaka watawaroga. And I know sababu naogopa kurogwa, mtanifunga. But it's okay. Niko sawa. Mimi siogopi kurogwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa na mashahidi wa upande wa mashtaka, umeonyesha wazi kwamba mshtakiwa alichukua hiyo ardhi akauza. Makokha na bibi yake Kawira wako na receipt ambaye inaonyesha kwamba Walilipa kwa Bwana Ondiek. Na Mheshimiwa Ondiek aliwahi kutambuliwa na hata ule mtu mwingine ambaye alikuwa anang'ang'ania na Makoha hiyo plot. Alichukua survey akajua kwamba hii land ambayo iko vacant, ambayo imetengewa kujengewa kitu inaitwa hospital, public hospital, akaanza kutake advantage, akaanza kuuzia watu. Maanake hapa watu Nairobi kila mtu anahitaji mahali pa kujenga. Ni makosa makubwa sana. Na pia wananchi pia, ukitaka kukiuziwa land, make sure umefanya search. Kwenda siku hizi mambo imekuwa digital, unaenda tu kwa mtandao, unaangalia land, unaweka land, jina ya hiyo land, unatuma kwa mtandao, inakuonesha kama hii land iko na double allocation. Si kununua tu land kiholela holela. Nairobi watu wamekuwa ni mikora. Ningeomba koti hii ichukulie mshtakiwa hatua kali kwa kulaghai wananchi wa Utawala. Ni hayo tu mheshimiwa.
Hata vile umeongea, hiyo rogi imeanza kufanya kazi.
Mzee, mimi ni Mkristo, siogopi kurogwa.
Yes.
Mshtakiwa, sheria iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313 ambapo umeshtakiwa kwa kunyakua ardhi ambayo ilikuwa ni ya serikali na ukaigawanya kwa vipande na ukaiuza.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hivyo ulipokea pesa kwa njia ya udanganyifu. Natakiwa ufahamu ya kwamba hakuna mtu yoyote anaruhusiwa kuuza kipande cha ardhi, hata shamba, kabla hajapata kibali chake, na iwe ni shamba yako na umeidhinishwa kwamba uko na ile title deed ya hiyo shamba na kuonesha kabisa ni yako, ndio uruhusiwe kuuza. Lakini imekuwa ni mtindo wa watu wakitembea mahali wakiona shamba ambalo limekaa wazi, hakuna mtu anashughulikia, wana assume kwamba hilo shamba halina mwenyewe. Inatakiwa ufahamu ya kwamba ni makosa sana, na koti hii imekupata na makosa hayo na imekufunga kifungo cha miaka 7.
Ati?
Naongea Kiingereza?
No. 7 days ama yes.
7 years without an option of a fine. Na hiyo ardhi irudishiwe wenyewe, serikali iende itafutwe wenye wanahusika, waende waifuni, hata kama ni fence itawekwa ama iwekwe ukuta.
Hiyo hakuna shida.
Maanake huyu atawekwa ndani na kuna wengine nje wanaingojea hivi.
I'm going to appeal.
Kuridhika. Ikiwa ukuridhika na uamuzi wa hii koti.
Yes. Na mjue kwamba this is not the end. A lot to continue.
Na
Na I will struggle to the end.
wewe pia utaturoga.
Nimeona hapa pesa imetupwa na ile urogi ile jamaa alisema imewaingia.